Oya mwanangu, futa liko wapi?
Hili hapa mwanangu.
Sikiliza mwanangu. Wewe lazima tulia. We tulia hapo.
Tulia Tulia.
Deki.
Choka sana mwanangu. Unajua jana usiku nilikuwa mtoto juu pale mtu DJ.
Eh, ndio.
Piga sana show jana. Alafu asubuhi sasa baada ya kuamka sifa nyingi.
Ah,
Nimesifiwa bwana, niko vizuri.
ndio.
Na mimi niko vizuri kweli. Wao watoto wanajua mtaani hapa mimi ndo sukari. Sukari yao hapa.
Ah,
Yaani mimi kuhusu mimi situmiagi hela katika masuala ya kutongoza. Hela situmii.
ndio.
Mimi natumia mikazo kumshawishi mtoto mpaka anaingia kingi afu anaisha. Hela natumia nyewe. Mimi situmii hela. Mimi ndo sukari ujue. Kitaa kizima najua. Au unaonaje mimi?
Fresh mwanangu. Eh. Mimi mwanangu wewe sikupingi kwanza kwa sababu kila mtu ana bahati yake au vipi?
Mimi nimebarikiwa sana.
Da. Yaani mwanangu wewe acha. Yaani mimi mwanangu mimi sina bahati hata kidogo. Yaani kuna baadhi ya mademu ambao nakutana nao mwanangu. Yaani sio mafundi hata kidogo. Hawajui kabisa.
Ah.
Yaani mwanangu naambia napata na shida sana kitandani.
Ah.
Kwa mimi nilichokifanya sasa hivi kutokana na mambo yangu kuwa mengi. Mimi nikipata demu mimi namhudumia, lakini sasa hivi sina muda wa kumfundisha mwanamke mapenzi. Ninachokifanya akija, mimi naambia kaoge tu. Kinachofuata hapo mimi naanza kumlamba kwanza kuanzia kwenye unyayo mpaka shingoni.
Kwa mwanangu unaona mpaka unyayo.
Yaani mimi mzoa blush.
Awe mchafu.
Ushanielewa. Yaani sio mchafu ndo kaida yangu.
Sio mchafu.
Kwa mwanangu nakuja. Ah, mambo sister.
Poa.
Nzima.
Mzima niambie.
Ah, samahani kidogo kukusimamisha. Najua ulikuwa na safari zako ambazo ulikuwa unaenda.
Ya samahani.
Ah, unajua nimekaa chini pale. Wakati tunapita hivi kuna vitu ambavyo kidogo vimenishawishi sana kwa upande wako. Yaani vikakaa vile vinaniita njoo njoo. Sasa nikaona ngoja kwanza nikuite. Yaani niongee tu kwa ufupi. Unajua wewe ni mrembo sana. Kwanza jina lako nani?
Naitwa Zuu.
Ah, Zuu. Okay. Unajua wewe ni mwanamke mrembo sana. Lakini kuna vitu vingi ambavyo nimevutiwa sana kwa upande wako. Yaani niseme tu kwa ufupi, mimi nimetokea kukupenda Zuu.
Asante kwa kunipenda, lakini nina mpenzi wangu.
Sawa, hata kama una mtu, lakini mimi mwenyewe pia si mtu vile vile. Eh? Cha mtu uliwa na mtu, chuma uliwa na kutu. Mimi hapo sioni haja. Sawa, una mtu lakini mimi tayari mimi nishakupenda Zuu. Siona. Tambua baba sita nini hisia zangu kwako. Mimi nishakupenda, nitafanyaje sasa?
Kwa hiyo upo tayari kuwa na mimi ikiwa unajua nina mtu?
Ya, mimi niko tayari.
Sawa. Kama upo tayari.
Kwa umenikubalia hapo. Kweli? Ah, basi sasa sikia, vipi nige namba yako basi. Ah, ndio hiyo.
By the way, kuwa makini.
Kwa nataka kucheki. Kila kitu fresh mwanangu, kashakubali yani.
Sasa mimi nikwambie kitu kimoja ambacho kifahamu. Unaona yule mwanamke yule? Mimi namfahamu.
Yule dem.
Ehe. Yule mwanaume wake ni mwanajeshi. Mume wake yule kaolewa yule. Mke wa mtu. Na mume wake ni mwanajeshi.
Sasa sikiza mwanangu nikwambie. Mimi nina unbeaten nyingi. Mimi nishatembea na wake kwa maaskofu na nasikia sifa zao sijui ni wachawi. Yaani nishatembea na wake za watu wengi ambao uone sifa kama hizo. Kwa mimi pale mimi siwezi kuogopa. Mwanajeshi nani?
Sikilize. Mimi nakwambia kwa usalama wako. Mimi namfahamu. Hadi kwake nafahamu. Hadi mume wake namfahamu. Sio wa kumchezea yule mwanamke. Mume wake ni mtu mtata, ni mtu hatari.
Wewe jao mwanangu, tuongee mengine bwana.
Sawa. Mimi nakushauri achana naye.
Kwa sikia nikwambie mwanangu. Mimi simogopi mtu yoyote ule. Sio mwanajeshi, sio nani. Wewe kama unaona jipya mwanangu la kuongea zaidi ya hilo, mimi nasipa mwanangu.
Wewe unakataa maneno yangu, si ndio?
Oya, mimi nasipa mwanangu.
Shauri yako.
Unajua Zo, yaani sijaamini kabisa. Yaani leo leo nimekutongoza, leo leo umeniita nyumbani kwako. Yaani sijategemea kabisa.
Naamini kwamba ndio hivyo kishakuja nyumbani. Lakini pia nimefurahi sana, yaani sijawahi kupata show kama hiyo. Yaani hata mume wangu mwenyewe hawezi kuchofanya.
Ah? Kweli kabisa. Wao wengine wale wao chipsi mayai, sabuni zinawaharibu vijana wa sasa hivi. Unakuta mtu ana mke mzuri lakini bado tu anatumia sabuni. Kwa hiyo mume na maana kwamba spare kama hii jana kama kwangu mimi.
Yaani hana, yaani hakupitia hata chini.
Au sio? Hii ni ya Kijerumani, yaani hii kazi yake kupumua tu yani.
We kijana, unajiamini vipi kuja kwenye nyumba ya mtu? Umjui mwenyewe nani? Unakuja tu unaingia ingia, unatembea na wake za watu. We mwanamke, wewe umemtolea wapi kigaragosi? Wewe umetoka wapi?
Samahani mume wangu.
Sasa wewe kijana, kumbe unifahamu. Leo nataka nikuonyeshe kwamba sisi ni watu wabaya. Wewe leo lazima nikupake mafuta. Lazima tukipake mafuta. Halo.
Sasa mbona sisi hujaniambia kama mume mwanajeshi? Wewe unaongea na wewe.
We, usimpige mke wangu. Tulia. Tulia. Wa, kiroho mbona mpoka, oa njoni na kopo la mafuta. Hakikishani mnakuja, mmesikia? Wewe tulia. Alafu nataka kuruhusu mpige mke wangu. Haujiheshimu kijana, eh? Haujiheshimu. Napandisha mizuka sasa hivi hapa ndio lazima kupaka. Yaani unasubutu kutembea na mke wangu mimi kweli? Alafu wewe mimi natumia gharama zangu unaondoka hapa. Kila kitu nimekuwekea mpaka swimming pool juu ya basi. Oh, nyinyi mpo wapi? Mbona mnachelewa? Mbona mnachelewa? Wadau mpo wapi?
Kamanda vipi? Oe, tulia. Chini. Juu. Chini. Juu. Sasa nisikilizeni. Ah, kateni viuno. Nyinyi ni washenzi sana. Kata kiuno.
Wewe. Mbona usitoka kwa mtoto wangu utaiharibu?
Pia mwanao.
Ah. Kumbe wewe unatutishia sisi. Alafu umetembea na mke wangu. Isitoshe unanipitisha chini, unanipitisha juu. Yaani unanipandisha na kunishusha. Oya mwanangu, futa liko wapi?
Hili hapa mwanangu.
Sikiliza mwanangu. Wewe lazima tulia.
Hili hapa.
We, tulia hapo.
Tulia Tulia.
Deki.